Sehemu ya kwanza ya utangulizi tuliona vitu vikubwa viwili, ni kama vitatu lakini vilikuwa viwili. La kwanza tuliangalia Roho Mtakatifu ni nani, na tukaona yeye ni nani, na tukaona kwamba Roho Mtakatifu ana sifa zote za Mungu, na tukaona kwamba aliyofanya Yesu ndio hayo anayoyafanya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tukafikia hatua ya kusema ya kwamba Roho Mtakatifu ni Yesu katika Roho. Tunakumbuka? Na tukaeleza namna gani ambavyo Roho Mtakatifu anachukua ya Baba na kutupa, na Yesu alichukua ya Baba na kutupa, na Yesu akasema yaliyo ya Baba ndiyo ya kwangu. Kwa hiyo tukaona huwezi kutofautisha Baba, Yesu na Roho Mtakatifu, ni yule yule. Tunakumbuka mpaka hapo? Watu huwa wana confuse, wanasema Wakristo tuna miungu watatu. Hatuna miungu watatu kwa sababu Yesu aliposema yanifaa mimi niondoke aje msaidizi mwingine. Huyo msaidizi mwingine nilikwambia kwa lugha ya Kiebrania, achana na nature microphone, nitazame mimi. Kwa lugha ya Kiebrania ni Parakletos. Biblia iliandikwa kwa Kiebrania. Parakletos maana yake mwingine ambaye yuko hivi hivi kama mimi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Yesu yule yule aliondoka katika mwili akaja katika roho.
Yes.
Tunakumbuka mpaka hapo?
Amen.
Wiki iliyopita kwenye sehemu ya pili, naenda haraka nifikie kwa leo, sitaki kurudia.
Amen.
Kwenye sehemu ya pili tulijifunza kwamba Roho Mtakatifu ni ahadi. Sisi tunakumbuka kitabu cha Matendo sura ya kwanza na mstari wa 8. Tusome kwa lengo la kujikumbusha, aliyepata soma kwa sauti.
Kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Imesema mtapokea nguvu.
Amen.
Ni swala lililothibitishwa kwamba mtu anayempokea Roho Mtakatifu anapokea nguvu.
Mm.
Ndio maana watu huwa hawaelewi, wanasema walokole wamechanganyikiwa. Mtu anaomba, unaona anafanya hivi mikono, anasema hii mambo ya hisia. Sio hisia. Roho Mtakatifu ni zaidi ya hisia, ila akikugusa huwa anagusa na hisia zako.
Yes.
Ndio maana unaweza ukalia, ndio maana unaweza ukacheka. Ndio maana tukasema Roho Mtakatifu anapita, unasikia mtu anaangua kilio, nasema he, ana frustration zake za maisha, ana madeni yake, hata madeni wakati mwingine amesikia nguvu ya Roho Mtakatifu kwa kiwango ambacho kimegusa hisia zake, akalia.
Yeah. Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Kwa hiyo ndio maana walokole huwa sio kwamba wamechanganyikiwa. Sasa nilisisitiza kwamba Roho Mtakatifu ni ahadi,
Hallelujah.
na tulisoma kitabu cha Yohana 14:15. Msomaji akiwa chapu nitafurahi kweli kweli. 14:15 ilisemaje Yohana?
Naye atawapa msaidizi mwingine.
Huyu Mungu Baba nitakayemuomba atawapa.
Mm.
Wiki iliyopita nilifafanua sana hapo nikasema sio kwamba atajaribu kuwapa, atawapa.
Yeah.
Sasa hii sio ya kuangalia mazingira. Yesu sasa nitamuomba Baba naye atawapa. Kwa sababu alisema mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu.
Mm.
Na huyo Baba anasema na mimi nawaeleza hiyo mapenzi ya Baba. Kwa hiyo huyo Baba alikuwa ndani ya Yesu.
Mm.
Alafu huyo Baba alikuwa na mapenzi yake ambayo ndio Yesu anayo. Kwa lugha nyingine Yesu ndio huyo Baba.
Hallelujah.
Kwa hiyo anaposema nitamuomba Baba ni kwa sababu aliongea sasa kama mwanadamu, kwa sababu ni Mungu alivaa mwili.
Mm.
Yesu alikuwa ni mwanadamu 100% na ni Mungu 100%. Na ulikuwa huwezi kutenga ubinadamu wake na Mungu wake. Na ndivyo ambavyo Mungu anataka tuwe leo. Sisi ni wanadamu 100%, lakini kwa sababu tumembeba Roho Mtakatifu, tunaye Mungu ndani yetu 100%. Kuna mtu hajanielewa? Yesu ndio maana alisema atawapa, na nikatoa mfano, nikamwita mtu nikampa maji, nikimpa maana yake ni ya kwake, atajua afanye nayo nini, si ndio?
Mm. Yeah.
Roho Mtakatifu tumepewa ni wa kwetu. Kwa kazi gani? Tutakutana wiki ijayo tuzungumze habari ya kazi za Roho Mtakatifu. Leo nataka tuangalie Roho Mtakatifu katika Agano la Kale. Kuna mijadala mingi ya kithiolojia iliyokuwa inasema kwamba Roho Mtakatifu hakuwepo kwenye kipindi cha Agano la Kale. Niliwaambia ukianza kufanya kazi ya Na Mungu Baba na Yesu, ujaribu kuwatofautisha utakesha, kwa sababu ni yule yule amedhihirika kwa namna tofauti, kwa nyakati tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe mfano wakati nakufundisha kuhusu Roho Mtakatifu katika Agano la Kale. Nikupe hapa ka point katakusaidia kwa wewe ambaye nimekuchanganya. Jina lake Yesu lingine linaitwa nani? Twende vizuri. Nataka niende na darasa lote. Acheni kudili na watoto, dili na mwalimu, ni saa ya kusikiliza. Jina la Yesu lingine ni nani? Emmanuel, maana yake nini? Eti ni nani? Mungu pamoja na Roho Mtakatifu anakaa wapi?
Ndani yetu.
Talk to me.
Ndani yetu.
Anakaa wapi? Aha. Alafu Yesu anaitwa nani? Ambaye ni Mungu. Kwa hiyo pamoja na sisi anakaa nani? Kwa hiyo Roho Mtakatifu na yule Emmanuel ni tofauti.
Ni yule yule.
Kwamba huku ndani kuna chumba cha Emmanuel, kuna chumba cha Roho Mtakatifu na kuna chumba cha Mungu Baba. Wangapi wamenielewa sasa? Mungu ni yule yule jana hata leo. Mungu ni yule yule jana. Yeye ni yule yule. Fungua Kutoka 31. Leo nataka niende kwa haraka kidogo na muda haunitoshi kufafanua kila kitu, lakini nataka kwa dakika kama 45 hivi tujifunze, tuwe tumefika mahala. Kipande hiki kiishe. Kipande kitakachofuata ni sifa za Roho Mtakatifu na kitakachofuata ni kazi za Roho Mtakatifu. Kwa nini tunajifunza kwa upana hivi? Tunajifunza kwa upana hivyo kwa sababu kadri unavyozidi kumjua ndivyo unavyozidi kumpenda. Vijana wa kiume, Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaoa mwanamke ambaye humjui vizuri. Mmekutana kwenye daladala leo, ukasema dada, nimekupenda. Kesho mnaenda kuandikisha ndoa kwa mkuu wa wilaya. Kwa nini? Huwezi kuwa na uhakika naye kwa sababu hujafanya nini? Hujamjua, hujamfahamu, si ndio? Wazee wa zamani walikuwa wanatuambia ukitaka kuoa uende uangalie, upite pite pale kwao na upite asubuhi, unajipitisha pale. Ukifika pale unapunguza spidi kidogo, ili uangalie kama anajua atakufagia uwanja, kama hata anajua kubeba mtungi kwenda mtoni kuchota maji. Huwezi kujua, kwa hiyo inabidi ukatishe katishe pale kwa mzee Magolero kama unataka kuoa binti yake, uangalie angalie. Kwa nini unatafuta kumjua? Kwa sababu utakaa naye maisha yote, si ndio? Na sisi tunataka tumjue Roho Mtakatifu kwa sababu Yesu alisema huyo msaidizi mwingine akae nanyi hata siku moja. Alisema akae na nyinyi hata siku moja, akae na nyinyi hata wiki mbili tu hapo aondoke. Akae na nyinyi kwa muda gani? Kama Roho Mtakatifu tuliambiwa akae na sisi hata milele, ndio maana lazima tujifunze tumjue, kwa sababu tunaishi naye kwenye maisha ya kila siku. Roho Mtakatifu sio wa wachungaji na wahubiri kuhubiria. Roho Mtakatifu sio kunenea kwa lugha tena labda kanisani tu. Kuna watu wananena kanisani tu. Yaani ukiondoka hapa na habari ya kunena imeisha. Haiwezekaniki. Roho Mtakatifu yeye anatimiza lile neno la Emmanuel kwa matendo. Biblia inatuambia hao wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Sasa kama hatuongozwi na Roho tunanenea kanisani, then huyo Roho Mtakatifu bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamani sana kumfahamu Roho Mtakatifu. Tamani sana kumjua Roho Mtakatifu. Ndio maana nikasisitiza, tafuta haya mahubiri kwenye mtandao, subscribe, share, sikiliza na tena na tena na tena. Kama yana dakika 40 ulishia dakika ya 10, uongeza bando, rudi pale dakika ya 10, endelea.
Amen.
Sio kama tunaelewa. Mimi mwenyewe huwa nakaa najifunza tena. Kuna point nilitamka hapa mpaka nikajiuliza, hivi ni mimi nilisema hivi? Kwa sababu mimi mwenyewe nakuwa najifunza.
Hallelujah.
Kutoka 31, tuone Roho Mtakatifu katika Agano la Kale, ndio kipengele cha leo. Roho Mtakatifu katika Agano la Kale. Tumuone Roho Mtakatifu alifanyaje kazi kwenye Agano la Kale, na tofauti alivyofanya kazi kwenye Agano la Kale na sasa ni ipi? Roho Mtakatifu katika Agano la Kale tunamuona alikuwa anajidhihirisha kupitia baadhi ya watu. Sema baadhi ya watu. Kuna baadhi ya watu ambao Mungu alichagua kuwavuvia, na alipowavuvia wakafanya kile Roho Mtakatifu alichotaka. Lakini walikuwa ni watu gani? Nimesema watu gani? Ati ni watu gani? Baadhi. Mbona hamna uhakika? Alikuwa anajifunua kwa baadhi, sio kwa watu wote. Kwa sasa anajifunua kwa watu wote wanaomwamini. Yeyote anayemwamini. Hata wanafunzi wa Yesu walipopokea Roho Mtakatifu walidhani ni wao tu kwa sababu ni Wayahudi, taifa la Israeli. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ilibidi afanye kazi nyingine ya kumletea Petro maono, aache kuwaita mataifa najisi, kwa sababu mataifa nao watapokea Roho. Roho Mtakatifu alifanya kazi ya kumtoa Petro kwenye mapokeo yake kwamba kwa sababu yeye ni Mwisraeli, Myahudi, yeye anastahili na wale wanafunzi kujazwa Roho, kwa sababu walikuwa ni Wayahudi. Akamletea mpaka na maono. Tutafika hiyo hatua, tutasoma kwa undani. Lakini Paulo akatumwa kwa mataifa, akaambiwa kwamba mataifa ni warithi pamoja na, hamna hata mmoja wa kumalizia. Ni watu mnasoma ni Biblia kweli? Mataifa ni warithi pamoja nasi, alisema pamoja nao Wayahudi. Kama ilivyokuwa wao taifa teule, siku hizi kila aliyempokea Yesu ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme.
Yes.
Jigusi, sema mimi ni mzao mteule, nimechaguliwa nimpokee Roho Mtakatifu, naweza kukaa naye kama mali yangu, lakini ni yeye ataniongoza. Maana watu kusema unaweza kukaa naye kama mali yako, unaweza kuamua sasa Roho Mtakatifu kanizamie makofi mtu. Roho Mtakatifu, huyu mtesi wangu mfanye apate ajali afe. Watu mna maombi ya ajabu kweli kweli. Ndio maana Roho Mtakatifu Biblia ikasema Roho Mtakatifu huwa anatusaidia udhaifu wetu, maana hatujui kuomba ipasavyo. Puzi mmoja likatoka likaenda kanisani likaomba likasema, mwanamke wa kwanza kuingia kanisani leo, huyo ndio mke wangu Mungu umenipa. Yaani wewe unakuja hapo unasema ningekuwa wa kwanza kuingia kanisani, huyo ndio Mungu amenipa. Bahati mbaya siku hiyo wa kwanza mama mchungaji ambaye akakomaa akasema, mchungaji, huyu sio mke wako, ni mke wangu, kwa sababu nilimwambia Mungu wa kwanza. Sasa hapo Bwana ni nani? Roho Mtakatifu au wewe? Nimwambia Mungu wa kwanza kuingia kanisani, huyo ndio mke wangu. Aingie sasa mama mchungaji wa kwanza. Roho Mtakatifu pia tumepewa atuongoze, tutafika hiyo hatua. Nadhani tumefika kwenye Kutoka 31, si ndio? Inasemaje mstari ule wa 3? Labda nisome tu hapa kwa haraka. 31 mstari ule wa 3, Biblia inasema, hiyo haleluya, mlikuwa wazembe, mstari nimeutaja muda mrefu. 31:3 inasema, nami nimemjaza Roho ya Mungu. Wale walikuwa wanasema Roho Mtakatifu hakuwepo kwenye Agano la Kale. Twende taratibu. Tuanze mstari wa kwanza, tumjue ni nani anaongea. Tusome 1 2 3 tuliofika. Bwana akanena na Musa. Nani alinena na Musa? Ni nani? Mstari wa pili. Mbona mnasoma kama vile huyo Bezaleli mwana wa Uri, ehe, ndiyo, Ni challenge, anasema imeandikwa R ndogo, kwa hiyo sio Roho Mtakatifu. Wewe fungua macho, hakunaga roho ya Mungu ingine zaidi ya malizia mwenyewe. Nami nimemjaza hiyo roho niliyomjaza ina kitu kinaitwa hekima na nini na maarifa na nini na nini tena na kufanya kazi ya ustadi. Mimi ndio nimeruka. Mungu alimjaza roho Bezaleli ili afanye nini? Mstari wa 4. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza kumjaza mtu abuni kazi za ustadi. Jamani, si maandiko tunasoma? Mbona mmesita? Si tumesoma wote? Mstari wa 4. Abuni kazi za ustadi. Jamani, awe fundi wa dhahabu, ajue kuchonga dhahabu, alafu hivyo na wanini? Mstari wa 5. Na kukata vito kwa kutiwa mahali na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote. Tena tazama, nimemchagua awe pamoja naye huyo Oholiabu mwana wa Ahisamaki. Kwa Mungu akaendelea kuzungumza, sio Bezaleli peke yake. Kuna mwingine anaitwa Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani, nami nimemtia hekima katika mioyo ya wote wenye moyo wa hekima, ili wapate kufanya vyote nilivyokuagiza. Nimalize mstari wa 7 ili nitiririke vizuri. Tusome mstari wa 7. Yaani hema ya kukutania na kiti cha rehema kilicho juu yake na vyombo vyote vya hema. Ishia. Niangalie sasa. Mungu alizungumza na Musa. Kumbuka walikuwa njiani kuelekea nchi ya ahadi ya Kanaani. Hawakuwa wamefika, lakini walikuwa wanaweka kambi, na kila walipoweka kambi walitengeneza kitu kinaitwa hema ya kukutania, kwa sababu ndiyo yalikuwa maagizo ya Mungu. Tuko pamoja mpaka hapo? Ile hema waliotengeneza ya kukutania, kama sisi tulivyojenga hili jengo letu, Mungu hakutaka wajenge kwa akili zao. Akamwambia Musa, kwenye jengo, kwenye hema ya kukutania kiwekwe hiki, kiwekwe na kile, kiwekwe na kile. Nikurudishe nyuma kidogo, hakikisha unanifuata kwa makini ili unielewe. Haleluya, haleluya. Na wana wa Israeli, Farao aliwaambia, nendeni ila muache watoto wenu. Musa alikubali, akasema no, tutakwenda na watoto. Akasema basi yule, chukueni watoto, ng'ombe, kondoo, acheni. Musa alikubali. Dhahabu je, alikubali kuacha? Wakabeba na dhahabu zao. Tukiokoka tunaokoka na kila kitu chetu. Na ngoja nikufafanulie zaidi, huna kitu cha kwako ambacho hakimhusu Roho Mtakatifu. Fedha zangu zilizoko kwenye mfuko, zilizoko kwenye kibuku, zilizoko benki na zilizoko mikononi mwa watu wengine ambazo ni za kwangu, zote ni mali ya Roho Mtakatifu. Hapo nimeshika pabaya na amina zinakuwa chache kwa sababu wenzangu wachache wanawaza sasa itakuwaje? Mimi naweka kibubu changu na maneno yangu hapo, nasema hii hela ni ya Roho Mtakatifu, hapo twende taratibu mchungaji. Musa akasema tutakwenda na kila kitu. Nina mbondei mmoja hapa mchungu kweli, ana kibubu chake. Sasa ninaposema hema ya kukutania, sema hema ya kukutania. Ndani ya hema ya kukutania kulikuwa kuna nakshi za namna nyingi. Mungu akamwambia Musa, lifanywe kwa ustadi. Kuna mara kuwekwe dhahabu, kuna mara kuwekwe kazi za ustadi, vitu vizuri. Kwa mfano sisi tuliamua kumtengenezea Mungu angalau sehemu ya kuabudia iwe na kasura kazuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kanisa letu linaitwa Shekina. Shekina maana yake utukufu wa Mungu, kama wingu. Wana wa Israeli waliongozwa na wingu mchana walipokuwa wakienda Kanaani. Mungu alidhihirika kwao, utukufu wake ukadhihirika katika mfumo wa kama wingu. Ule ni utukufu wa Bwana. Lakini walipoabudu wakasifu, hema ya kukutania ilijazwa na wingu. Ndio maana unaona kuna kitu kama hiki. Yaani nini? Tena bora mjue, maana hamkawi kusema wachungaji wamekuwa Freemason, wameweka vitu sivielewi madhabahu. Ngoja leo nivielezee ninapomuelezea Roho Mtakatifu. Haleluya. Ndio maana unaona picha kama hii ya wingu. Lakini usiku wana wa Israeli waliongozwa na nini? Na nguzo ya kawaida. Ati na nguzo ya nini? Ndiyo maana hapa angalau tumeweka tu mfano, sio kwamba Roho Mtakatifu ni nguzo ya moto, sio kwamba hiyo ni uwepo wa Bwana, ila angalau kila unapoangalia madhabahuni ukumbuke kwamba hii ni huduma inayoongozwa na Roho Mtakatifu. Kila unapoangalia madhabahuni utakumbuka pana wingu, pana neno Shekina, utukufu wa Bwana uko hapa.
Yes.
Na Mungu alitaka hema ya kukutania inayobeba utukufu wake iwe ya namna fulani. Sina muda wa kusoma Mungu alimwambia Musa iwe na nini na nini, lakini Mungu hawezi kukupa maagizo ambayo hakupi ujuzi.
Yes.
Listen to me very well. Mungu akitaka uwe tajiri kwa ajili ya ufalme wake, anakupa na mbinu za kupata huo utajiri. Mungu akitaka uwe mwalimu kwa kufundisha watu wengine, hutatumia nguvu zako. Yuko anayeitwa Roho Mtakatifu, atakupa mafunuo, atakupa uelewa wa neno la Mungu, na wewe utakuwa mwalimu mzuri wa neno la Mungu. Haleluya! Nasikia mpaka nguvu ninaposema haya maneno. Mungu akamwambia, kuna mtu anaitwa Bezaleli mwana wa Uri ambaye nimemjaza roho ya Mungu. Huyo Bezaleli atachonga kila kazi ya ustadi. Soma mstari wa 4. Nisomee.
Ili abuni kazi za ustadi,
Abuni kazi za ustadi, awe fundi wa dhahabu.
kuwa fundi wa dhahabu.
Kuna maelekezo Mungu alimwambia Musa kwamba kwenye hema ya kukutania kuna mahala kuchongwe dhahabu. Kwa hiyo Mungu ikabidi ajaze roho yake Bezaleli ili afanye hiyo kazi.
Yes.
Sema, nimejazwa roho wa Bwana kwa ajili ya kazi ambayo Mungu amenitia hapa duniani.
Nimejazwa ili ya kazi ambayo Mungu amenitia hapa duniani.
Ndio maana mimi siogopi kuhubiri Injili. Ndio maana nahubiri Injili kwenye mtandao na everywhere, kwa sababu nimepewa roho wa Bwana ili nifikie mataifa. Sijaitwa kwa nyinyi watu 100 na mlioko hapa. Tena hapa ni kanisa la maono ya mtu.
Yes.
Nimeitwa kwa ajili ya ulimwengu.
Yes.
I am unlimited. Na nimepewa mafuta kuendea ulimwengu.
Yes. Hallelujah.
Uamini nakupa muda. Utaamini tu. It's a matter of time.
Hallelujah.
Utaamini tu. Na mimi nitahubiri mataifa yote.
Amen.
Wala sina limits. Mungu aliyesema enendeni Mtongani tu, enendeni Gongo la Mboto peke yake, enendeni wapi?
No, no. Ulimwenguni mote.
Aliposema tuende ulimwenguni mote, alijua kwamba kuna ndege za kupanda, na upandi kwa kunena kwa lugha, unapanda kwa kulipa maporoso, na hayo maporoso aliyaandaa. Ninachojua nitaenda kuhubiri Injili ulimwenguni kote. Habari ya hela anajua na sitakosa. Safari yangu ya kwanza kwenda Marekani nilikuwa na madeni. Kuna mtu akasikia naenda nje ya nchi, akasema huendi bila kunilipa hela zangu, nitakuzuia hata airport. Na mimi nikasema Mungu, kama ni wewe unanipeleka. Alafu nilikuwa na imani ya ajabu kweli. Ndio nilikuwa nimeanza kazi mpya. Nina mwezi wa pili na nusu. Yaani ile siku ninayoondoka ni miezi miwili na nusu kazini. Hata kipindi cha matazamio cha miezi mitatu hakijaisha. Roho Mtakatifu akaniambia hivi, ni mimi ninaye kupeleka. Na niliambiwa wakati gani? Nilikuwa nimeanza kazini. Tunakwenda kwenye kikao cha wanaosafiri kwenda Marekani.
Ili tukachukue visa, yani baada ya kikao tuanze process za visa. Sasa nilichelewa kwa sababu nilianzia kazini. Kwa hiyo nikaamua kuchukua bodaboda kwa sababu gari sitawahi. Na panda ile bodaboda, yani sitasahau, ndio nimeshika pale, naweka mguu nzi, ananiambia mimi ndio ninayekupeleka Marekani. Sasa hapo nilihitaji kujua kama nitapata visa au sitapata. Visa was no longer an issue kwa sababu yeye ameniambia ananipeleka na alijua visa inahitajika. Si unanisikia? Kama uliwahi kuona maono yoyote, wewe ni tajiri. Mungu ana miundombinu ya kukufikisha kwenye huo utajiri. Na anafanyaje? Ni kazi ya Roho Mtakatifu. Ndio maana mimi nakaa hapo tu naji camouflage. Tutanunua lori la kuhubiri Injili. Wewe unafikiri kwani zinatoka wapi? Si tuna Roho Mtakatifu. Mimi ndimi Bwana nikupae nguvu za kuiba wake za watu. Mimi ndimi Bwana nikupae nguvu za kutengeneza kikosi cha magaidi. Mimi ndimi Bwana nikupae nguvu za kutongoza ovyo ovyo. Lile andiko linasema mimi ndimi Bwana nikupae nguvu za kufanya nini? Za kupata utajiri. Kiingereza kinasema to create wealth, kutengeneza mali. Iwe ni hela ni mali, iwe ni majumba ni mali. Hii injili hatutahubiri kimaskini. Shekinah haiwezi kwenda huduma imebeba jina la utukufu wa Bwana, lazima utukufu uonekane. Makanisa yetu yote yatakuwa mazuri hujapata kuona, na itabidi tujibrandi kama ulivyoanza hapa kusema Glass Cathedral. Ati hili litakuwa jengo la vioo lile kubwa, maana hili nalo ni la muda, lile linalokuja si la vioo. Tutabrandi nchi nzima, itakuwa ya vioo mazuri kuliko vituo vya standard gauge. Mungu alimjaza, sio majigambo. Mungu tumesoma kwenye Kutoka, alimjaza roho wake Bezaleli kwa ajili ya kuchonga dhahabu. Tumejazwa roho, tujenge maglass cathedral nchi nzima na nje ya nchi. Tukipata ufalme wa Mungu tunapata kila kitu. Sisemi tusifanye kazi, tufanye mipango ya biashara, tufanye kila kitu, ajiriweni kila kitu, na baadaye mjitegemee, fungueni kampuni zenu, lakini mmejaa Roho Mtakatifu. Bezaleli alichonga dhahabu kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu ili atengeneze hema ya kukutania. Musa alikuwa hana ujuzi wa kuchonga dhahabu, alikuwa hana ujuzi wa kazi za ustadi. Leo kanisani kuna marumbano. Wale wanaoimba hapa na wanaohubiri wanajiona labda ni bora sana kuliko wale wanaosafisha kanisa vizuri. That is very wrong. Wengine wanajiona ni bora sana kuliko wanaofanya shughuli za ujenzi. Kila mmoja amejazwa Roho kwa kazi maalum. Heshimu kila mtu na kitu anachokifanya na mchango wake nyumbani mwa Bwana. Wale wanaofunga vyombo wamewekwa kwa kazi maalum. Na ngoja nikwambieni, nyinyi mnaopiga vyombo, nyinyi mnaofunga vyombo, mnavyo set music, tutawapeleka kweli kusoma. Lakini Roho Mtakatifu ni zaidi ya elimu utakayoipata chuo.
Yes.
Na watu hawajanielewa bado. Kama wewe unapiga drums, Roho Mtakatifu anaweza kukupa ujuzi zaidi ya yule mwalimu. Ndio maana kwenye Zaburi akafikia hatua, nadhani alimjua Mungu akasema nina akili kuliko wakufunzi wangu. Ujiulize, mtu ana akili kuliko waliomfundisha? Ni kazi ya Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Hakuna mtu maskini, kila mtu ana talent yake. Kupitia talent ambayo Mungu amekupa, ndio hiyo inaweza kutengenezea fedha. Mimi nimesoma kweli hicho kidigrii kimoja, lakini sio kwamba mpaka leo nimefanya kazi na taasisi hazipungui 4 5. Maana zingine ni taasisi za humo kwa humo humo, ukizihesabu zinafika karibu 6 7. Lakini katika taasisi hizi sijawahi kufanyia kazi nilichokisomea. Sijawahi hata siku moja. Nimesoma degree ya kitu kingine, lakini nafanyia kazi vitu vingine kabisa. Na naweza. Utaki njoo nikuonyeshe KPI zangu, performance zangu 100 100 100 100 100.
Wanahitaji kula na hawawezi kula kwa mimi kunena kwa lugha nimekaa ndani. Anajua natakiwa nifanye kazi, na kama hakuna ofisi iliyojipendekeza kunipa kazi kwa kile nilichosomea, anajua ofisi ya kuniweka, hata kama sikusomea hicho kitu, na nitafanya vizuri kuliko wengine waliosomea.
Haleluya. Na ndivyo ilivyo.
Roho Mtakatifu, kila siku naeleza hapa, sio wa kunenea kwa lugha kanisani. Kuna watu hawamnielewi. Unaona alichomfundisha Bezaleli? Ngoja niendelee, nitoke kwenye hiyo point. Nimekaa muda mrefu, kwa sababu siku hizi napenda sana kufundisha uchumi wa kibiblia. Fungua kitabu cha Hesabu. Tuhame hapo kidogo, nimekaa muda. Hesabu 11 mstari wa 16 inasemaje? Waliofika waseme amen. Okay, 11:16 inasemaje? Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli,
Ambao wewe wajua kuwa ndio wazee wa watu hawa,
ambao hao wewe wawajua kuwa ndio wazee wa watu hawa,
na maakida juu yao,
na maakida juu yao.
ukawalete hata hema ya kukutania,
Hao watu ukawalete hata hema ya kukutania,
wasimame huko pamoja nawe.
wasimame huko pamoja nawe. Nataka mstari wa 17.
Nami nitashuka niseme nawe.
Hey, ati nani atashuka aseme nao?
Bwana atashuka.
Bwana anasema nami nitashuka niseme nao, niseme nawe huko. Ehe.
Nami nitatoa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuweka juu yao,
Juu ya Musa kulikuwa kuna roho wa Mungu. Mungu akamwambia hawa watu, nami nitatoa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao. Ehe.
ili usichukue wewe peke yako.
Sikiliza kwa makini, au tusome na mstari wa 25 ili nikielezea hapo nitoke.
Ndipo Bwana akashuka angani na wingu,
Musa akatekeleza kama Bwana alivyomwambia, alafu akiwa amewakusanya wale watu 70, Bwana akashuka ndani ya wingu akanena naye,
akatoa sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa,
akatoa sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa,
akaitia juu ya wale wazee 70.
akaitia ile roho juu ya wale wazee 70.
Ikawa roho hiyo ilipowashukia,
Ikawa roho hiyo ilipowashukia, ati walifanya nini?
wakatabiri, wakatabiri, wakatabiri,
Ati walifanya nini? Alafu mtu aniambie Roho Mtakatifu hakuwepo kwenye Agano la Kale, wakati watu walijaa roho wakatabiri.
lakini hawakufanya hivyo tena.
Tofauti ndio hiyo. Siku hizi tukijaa roho tunatabiri kila siku, ila wale walitabiri siku ile tu kambini. Yaani ile roho wa Mungu aliposhuka kwa wale walioenda kwenye hema ya kukutania, kumbuka wana wa Israeli walikuwa wamepiga kambi, wakatengeneza na kanisa kama hivi. Kwenye kanisa kule wamepelekwa watu 70, ila kukatokea watu wengine wawili. Ehe. Jina la mmoja aliitwa Eldadi, wa pili aliitwa Medadi. Roho ile ikawashukia. Roho Mtakatifu akitaka kukutumia kwa chochote, atakushukia popote ulipo. Anasemaje? Hawa waliandikwa ila hawakwenda. Roho akawashukia huko huko. Ehe. Lakini walikuwa wala hawakutoka kwenda hemani, wakatabiria huko huko. Sikiliza, inawezekana kwenye ukoo wenu wewe sio mtu wa thamani sana. Inawezekana kanisani hapa wala hatukutambui sana. Itoshe kwamba Roho Mtakatifu anakutambua. Musa aliandika orodha ya watu 70. Katika hawa 70 walienda kwenye hema ya kukutania, Roho akawashukia wakatabiri.
Yumkini ndio wale mnachaguliwaga kanisani kufanya kazi za kanisa, unagoma. Sijui kama waligoma, lakini Biblia yetu inatuambia hawakwenda. Na sijui kwa nini hawakwenda, labda walikuwa wanaumwa. Kwa sababu ilikuwa ni kambi, kulikuwa kuna kazi gani za kuwafanya washindwe kwenda kwenye hema ya kukutania? Na Mungu, na hawa ni wale watu 70 ambao Mungu alikuwa anataka wamsaidie Musa kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na kwamba hawakwenda, lakini walikuwa sehemu ya ile orodha. Nao wakajaa Roho. Mstari wa 27, tuendelee. 27 Hesabu 11 tusome. Mtu mmoja kijana akapiga mbio, akaenda akamwambia Musa, akasema, ina maana Yoshua hakuwepo kwenye orodha, kwa sababu orodha ilisema wazee, si ndio? Na Musa aliandaa wazee. Mstari wa 28, Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wa Musa tangu ujana wake alikuwepo. Akaja pointi, Bwana wangu Musa, wakataze. Sikiliza jibu la Musa. Soma 29. Musa akamwambia, na wewe umekuwa na wivu kwa ajili yangu? Yaani bora watu wote wa Bwana wangekuwa tu manabii, na kama Bwana tu angewatia roho yake haina shida. Biblia inaniambia agano la kale ni kivuli cha agano jipya. Sikilize. Wale watu 70 waliotakiwa kumsaidia Musa kawapeleka hekaluni. Mungu aliwaambia awapeleke hekaluni kwa ajili ya kumsaidia Musa kazi. Kanisani leo kuna maaskofu. Leo kanisa lina maaskofu, lina wachungaji, si ndio? Aha. Humu kwenye kanisa la mahali pamoja kuna wazee wa kanisa, si ndio? Kuna viongozi wa idara, si ndio? Na siku zote hata enzi za Yesu hawakuchaguliwa watu wa hivi hivi, walichagua watu wanaopokea. Yesu alichagua wanafunzi akiwa ametoka kwenye maombi, akiwa amejaa Roho Mtakatifu. Lakini pia wale mitume walichagua watu wa kusaidia huduma za mezani na kuhudumia wajane na yatima, watu waliojaa Roho. Paulo akasema uangalie watu wale waliojaa Roho, waaminiwe kwa ajili ya kazi nyumbani mwa Bwana. Nisikize, huwezi kuwa mzee wa kanisa mzuri bila Roho Mtakatifu.
Exactly.
Natoka kichwani au tumesoma?
Umesoma.
Wale watu 70 waliotakiwa wamsaidie Musa kazi walikuwa ilibidi wakutanike, wajazwe Roho ndio waende kazini.
Mtakatifu. Yeah.
Tunamtazama Roho Mtakatifu katika Agano la Kale. Walipojazwa Roho kipindi kile, najua naandikwa tu ara ndogo, lakini ukisoma unagundua huyu ni Roho Mtakatifu, sio roho ya binadamu.
Yeah.
Roho ya binadamu ikikuingia huwezi kutabiri. Roho Mtakatifu akikuingia unatabiri. Wale wazee 70 walipoingiwa na ile roho, mawazo ya kimungu yakaingia. Unajua kwa nini tunamhitaji Roho Mtakatifu kwenye huduma? Huwezi kuongoza wamama kama mchungaji wa kina mama kwa utashi wako.
Yeah.
Wana mambo yao, wana hali za mioyo ambazo zinamhitaji Roho Mtakatifu. Sikiliza nikwambie, ujasiri wangu wa kukuhubiria hapa, ujasiri wa huyu baba kuacha jeshi kuja kuchunga kanisa ni Roho Mtakatifu. Nje na hapo haiwezekani. Ujasiri wa Musa kukataa kuwa wa Farao, akaondoka akae jangwani miaka 40, 40 good years. Akakataa kuwa mtoto wa binti Farao, akaende akakae jangwani achunge kondoo miaka 40. Ule ujasiri ilikuwa ni Roho Mtakatifu. Ujasiri wa Musa kumshughulikia yule Misri aliyekuwa anampiga Mwisraeli ni Roho Mtakatifu.
Ujasiri tulionao wa kuzikabili mamlaka leo na kuziambia dunia leo, kuiambia kwamba dawa ya korona ni Roho Mtakatifu, ni Roho tuliye naye. Sikiliza nikwambie, tutaendelea kukutanika hapa kanisani, tutaendelea kumwabudu Bwana kwa uhuru, na ukija hapo usiogope korona. Kama Roho Mtakatifu tuliye naye hana majibu kwa hii korona, tuache huduma. Narudia, kama Roho Mtakatifu tuliye naye hana majibu kuhusiana na korona inayotesa ulimwengu, tuache huduma, tukalale nyumbani. Kama ninaweza kumpokea Roho Mtakatifu, ninanena kwa lugha, nimejazwa, ananisemesha, alafu naogopa nitakufa kwa korona, hakuna sababu ya kuwa na Roho Mtakatifu. Ngoja nikarabati imani yako kidogo. Kama Roho Mtakatifu alikuwa na uwezo akamjaza mtu kama Nuhu, akampa akili ya kutengeneza safina, akatengeneza safina ya kutosha mpaka na twiga. Yaani hiyo safina ngujiro aingie na twiga linakuja kigiti kigiti na maringo yake na shingo lake refu na lenyewe likatoshea. Alafu sijui ali solidify kiasi gani, kwa sababu sisi binadamu wenyewe tunaitwa tembo watoto. Sasa yule tembo halisi naye aliingia akafanya gugu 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 gigi gigi, akikanyaga tu hapo nasikia kiti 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 kiti, kama kanyumba kikajenga vizuri kanapata ufa. Yule tembo naye wa kiume na sio mmoja, na wa kike, wakaingia kwenye safina. Kama Mungu alikuwa na uwezo, ina maana Nuhu ni the best engineer kuliko maengineer tulionao leo. Alipata maelekezo kwa Roho wa Bwana. Unaona Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia kufanya kitu kikubwa. Nasikitika dini zinazomkana Roho Mtakatifu. Nasikitika makanisa yasiyomhubiri Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu halisi. Roho Mtakatifu ni mali adhimu. Ukiipata ng'ang'ania, shikilia. Usikubali kumpoteza Roho Mtakatifu kwa sababu ya vidhambi dhambi vya kienyeji. Kama alimfanya Nuhu akawa injinia wa kutengeneza safina ambayo leo ndio wanaumba mameli mazito yanayoweza kubeba hivyo vitu. Zamani zile teknolojia haikuwepo. Mgunduzi wa kwanza wa meli, nakataa, sio huyo wanayemsoma kwenye fizikia, ni Nuhu. Sema waliiona kwa mara ya kwanza lini? Ila kuna mababu wa Kichaga pale walishazaliwa wakaiona wakafa, wakazaliwa na walishaiona. Anakuja kugundua kitu watu waliona wakafa, wakazaliana wakafa. Hati mtu wa kwanza kugundua. Kagundua vipi? Haleluya. Roho Mtakatifu ni nini? Ukiwa naye anakupa uwezo wa kufanya vitu ambavyo usingeweza mwenyewe. Roho Mtakatifu anaweza kumfanya mtu wasiye na maana kuwa wa maana. Ibrahimu hakuwa wa maana kiivo. Kama alikubali kusikiliza ushauri wa mke wake akalala na Haji, hakuwa wa maana kiivo. Ila Roho Mtakatifu alimfanya wa maana, akampa kutii maelekezo, tenda katoe mtoto. Huwezi. Hakuwa wa maana kiivo. Sikiliza nikwambie, wewe ni mtu wa kawaida kwa kuzaliwa, lakini wewe uliyejaa Roho Mtakatifu sio mtu wa kawaida. Hujanielewa, ungenielewa usingesema amina iliyochoka namna hii. Nasema hivi, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ni wa kawaida, ila akizaliwa mara ya pili akajazwa Roho Mtakatifu, ukawaida unaishia hapo. Tangu nimemjua Roho Mtakatifu, najua mimi sio wa kawaida. Ndio maana na uwezo wa kusimama nikamwambia shetani, yale uliwekeza ndani ya huyu mtu miaka 30 iliyopita yanaisha leo. Hapo mimi wa kawaida? Sio wa kawaida. Kama naweza kuistopisha korona isiguse mtu yoyote wa familia yangu, na kweli haigusi, mimi sio wa kawaida. Sikiliza nikwambie, Virusi vya korona vipo. Iliwahi kuwepo, lakini tauni haikugusa wabarikiwa wa Bwana. Jibu la korona ni kutokuwa na hofu na kumwamini Mungu. Jiguse, sema sitakufa kwa korona. Mimi ni mali ya. Hebu sema kwa uhakika, mimi ni mali ya Roho Mtakatifu. Sifi kwa korona na nitaabudu kwa uhuru na Mungu hataniacha. Ngoja nikuulize swali. Kabisa, wewe Roho Mtakatifu aliyesababisha ukaingia tumboni mwa mama yako, wengine mkaacha jeshi kwa ajili ya Bwana, wengine mkaacha vitu vyote mlikuwa mnafanya duniani kwa ajili ya Bwana, wengine mkaacha majina yenu duniani kwa ajili ya Bwana, wengine mmetengwa na familia kwa ajili ya Bwana, wengine watu wanakuona umechizika kwa ajili ya Bwana, wengine kwa ajili ya Yesu unatukanwa hovyo, umeitwa una akili, umeacha dili za maana. Zamani wakati unajiuza ulikuwa unapata hela, leo mpaka upange nyanya ndio upate hela. Watu wanakucheka wanasema bosi wa akili, jisaidie na Mungu atakusaidia. Kweli kwa gharama ulioingia ukaacha kila kitu kwa ajili ya Yesu, Mungu amekuleta duniani ili uondoke na kidude kinaitwa korona. Mimi sio mtu wa kawaida. Jiguse na useme mimi sio mtu wa kawaida, nimejaa Roho Mtakatifu. Huwezi kuwa na Roho Mtakatifu ukaogopa vitu vidogo kama korona. Siwezi kufa kwa korona. Si bado mnasikia iko imeingia, watu wanaondoka. Siku hizi wanapimwa, wanasema pneumonia, pneumonia, sijui na nini, vyovyote. Nasema hivi, sifi kwa korona.
Hata pneumonia sifi kwayo.
Mambo ya familia nimeyaweka vizuri, afu naondoka
Nalala.
nalala, wala hamna kuchosha watu. Kirikiri kutoka mwingi, kirikiri rabenezi, sifi hivyo. Nimezaliwa kwa kusudi, naondoka kwa kusudi, nakufa ndani ya kusudi. Mungu alimwambia Bezaleli, nimekujaza roho, chonge vitu vya hema ya kukutania. Mungu aliwajaza wale wazee 70 wasaidie kazi ya Mungu. Musa akiwa mbele wapige kazi. Mungu ameniumba akanileta akanikutanisha na mfinyango, tufanye kazi. Ametangulia mbele, sisi tuko nyuma hapo tumeshikilia, tunaenda. Tumeacha kwata ya jeshi, tunapiga kwata ya Yesu. Alafu nipe kizembe. Sifi kizembe kwa jina la Yesu. Sema nakataa kufa kwa ajili kabla ya wakati. Korona imeingia, hatuwezi kusali, hatuwezi kunini. Huwezi kupata maambukizi ya korona hapa kanisa. Ule uwepo wa Roho Mtakatifu hati unatujaza, tunanena, tunanena, pepo wanaondoka, watu wanafunguliwa, alafu uwepo huo unashindwa kuondoa kitu kinaitwa korona. Hii ngoja niwaulize, kuumba bahari na kuponya korona, ipi kazi kubwa? Kuumba milima na kuponya korona, ipi kazi kubwa? Kuumba milima eti. Aya, na wewe mwanadamu ambaye unakula pilipili hoho, nyanya, lakini zikitoka hazitoki pilipili hoho, huo mfumo kuutengeneza na kuponya korona, kipi kizito? Kutunza mtoto miezi 9 kwenye tumbo la mama, anapumua, yuko amezungukwa na maji. Yule mtoto sio samaki, amezungukwa na maji miezi 9, wa kwanza, wa pili, mpaka 9. Wengine wanagombana kutoka, wanakaa 10. Limo tu tumboni mwa mama linapiga mateke kubwi, yule mama hata hachaniki. Watoto wangu mimi wanafanyaga tumbo la mke wangu mpaka linageuka shape, inakuwa kama kipapai. Yaani kuna saa mtoto yule anajinyoosha mpaka unaogopa, unasema Yesu wangu, tumbo lisije likachanika. Lakini hajawahi kuchanika huyu mama. Kumtengeneza yule mtoto akakaa miezi 9 tumboni na kuponya korona, kipi rahisi? Kipi rahisi? Kuponya korona ni simple. Vyombo vya imani. Mnamtukana Mungu kwa kuogopa. Gusa jirani yako mwambie usiogope, usiogope, usiogope. Mtikise ili liingie mpaka moyoni, mwambie usiogope. Haleluya. Korona hii magonjwa mengine. Nawa mikono, tumia sanitizer. Kama labda unaenda kwenye eneo la hospitali, wagonjwa ni wengi, sio mbaya ukivaa barakoa kwa sababu umeenda eneo lenye wagonjwa wengi. Kama Roho wewe. Haleluya. Nilichomekea hiyo habari ya corona kwa Roho Mtakatifu ili ujue Roho Mtakatifu uliye naye. Yeye sio wa mchezo mchezo. Hesabu sura ya 27 mstari wa 15. Neno la Mungu tamu, muda umeisha kiamama. Hesabu 27 mstari wa 15 inasemaje? Musa akanena na Bwana akisema, magumu. Haya tusome wote. 1 2 3 15. Musa akanena na Bwana akisema, wengine wanasoma Kihaya, ngoja nisome mimi Kiswahili. Bwana Mungu wa roho za wenye mwili wote, na aweke mtu juu ya mkutano atakayetoka mbele yao na kuingia mbele yao, watokapo na kuwaleta ndani, ili mkutano wa Bwana wasiwe kama kondoo wasio na mchungaji. Musa anaongea ongea maneno ya kumaliza kazi kwamba Mungu andae mtu. Bwana akamwambia Musa, mtwae Yoshua kama Bwana alivyokutwaa wewe kwenye kizazi hiki. Wewe ndio Yoshua wa leo, umejazwa Roho kuwa majibu kwa ajili ya watu wengine. Bwana akamwambia, njoo Ezekiel, njoo. Nahubiri hapa alafu nakuombea. Yuko wapi? Mtwae Joshua mwana wa Nuni, mtu mwenye roho ndani yake. Ati mtu mwenye nini? Wale binadamu wote tuna roho. Wale wana wa Israeli wengine milioni 2 na ushee walikuwa hawana roho. Kwa nini Yoshua anaitwa mwenye roho? Ana roho tofauti. Sio ile roho ya pumzi tu ya kawaida. Ukisoma Kiebrania chake pale kinasema ruach. Ruach ni pumzi ya uhai ya roho wa Mungu. Pumzi ya Mungu, ruach. Mtu mwenye ruach, mtu mwenye roho ndani yake, ukamwekee mkono wako. Kulikuwa na roho tofauti ndani ya Joshua kwa ajili ya wajibu wa kimungu uliokuwa mbele yake. Narudia tena, kulikuwa kuna roho ya tofauti ndani ya Joshua kwa ajili ya wajibu wa kimungu ulio mbele yake. Nisikilize. Mungu alihitaji mtu wa kupokea huduma ya Musa, na huyo mtu hakuwepo. Mwingine aliyefaa kama Joshua kwa wakati huo. Kama Yoshua angekataa, Mungu asingeshindwa kuinua mtu mwingine. Lakini Mungu akamwambia Musa, mtwae Joshua, mtu mwenye roho. Na leo Roho Mtakatifu anataka akutwae wewe mwenye roho kwa ajili ya kazi yake. Tumepewa divine assignment. Kila mtu amezaliwa amepewa wajibu wa kimungu. Cosette, umepewa wajibu wa kimungu. Huwezi kusinzia nafundisha. Ezekiel njoo hapa. Umepewa wajibu wa kimungu. Kila mtu ana wajibu wa kimungu amepewa. Joshua alikuwa amepewa wajibu wa kimungu. Kwa hiyo ili kuutimiza, Roho wa Bwana akamjaza. Joshua alipigana vita na watu wachache sana, wakawapiga maadui. Uongo kweli? Huwezi kufanya hivyo bila Roho wa Mungu. Njoo hapa Ezekiel, njoo. Pengine tunafundisha kwa matendo. Fungua Nyakati wa Pili 24:15. Njoo simama tu hapo niangalie. Nilikuwa nafundisha, ulichomoka kidogo. Nilikuwa nafundisha habari ya wajibu wa Mungu. Roho wa Mungu huwa anaingia ndani ya mtu ili mtu atekeleze wajibu wa kimungu ulio ndani yake. Kama hapa tumesoma aliingia kwa Joshua, kama ambavyo ataingia kwako sasa hivi kwa ajili ya wajibu wa kimungu ulio mbele yako.
Ndio maana nimekuita. Sogea hapa. Namalizana na wewe sasa hivi. Nyakati wa Pili. Nyakati wa Pili sura ya 24 mstari wa 15. Inasemaje?
Nasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Lakini Yehoyada akawa mzee
Yehoyada akawa mzee mwenye umri mwingi, akafa.
mwenye umri mwingi, akafa. Alipokufa alikuwa na umri wa miaka 130.
Sawa, alikufa na umri wa miaka 130.
Wakamzika katika mji wa Daudi kati ya wafalme,
Akazikwa katika mji wa Daudi kati ya wafalme,
kwa sababu ametenda mema katika Israeli
kwa sababu alitenda mema kwa Israeli
na kwa Mungu na katika nyumba yake.
na kwa Mungu na katika nyumba yake mwenyewe Yehoyada.
Hata baada ya kufa kwake Yehoyada, wakuu wa Yuda wakamwendea mfalme,
Alipokufa, wakuu wa Yuda wakamwendea mfalme wakamsujudia.
naye mfalme akawasikiliza maneno yao.
Mfalme akawasikiliza maneno yao,
Wakaiacha nyumba ya Bwana Mungu wa baba zao,
wakaiacha nyumba ya Bwana. Unasikia hapo, Yehoyada alikuwa anatumiwa na Mungu kipindi hicho, akaisimamia vizuri nyumba yake. Lakini kuanzia mstari wa 18, Yehoyada akiwa amekufa, wakaiacha nyumba ya Bwana.
wakatumikia maashera na sanamu.
Wakatumikia maashera na sanamu.
Ghadhabu ikawajia.
Ghadhabu ikawajia Yuda na Yerusalemu kwa sababu ya hiyo hatia yao. 19.
Hata hivyo akawapelekea manabii ili kuwarudisha,
Bado walipopotea akawapelekea manabii ili kuwarudisha kwa Bwana, kama ambavyo leo kuna kina Ezekieli. Bwana anawateua leo kwa ajili ya kurudisha watu kwa Bwana.
nao wakawashuhudia, lakini hawakukubali kuwasikia.
Wakawashuhudia hao manabii ambao Mungu aliyoteuliwa, lakini hawakukubali kuwasikiliza. Nataka mstari wa 20, ndio pointi iko pale.
Na roho ya Mungu ikamjia Zekaria mwana wa Yehoyada.
Roho ya nani ilimjia Zekaria?
Roho ya Mungu.
Ati ni roho ya nani? Leo tunajifunza kipande cha Roho Mtakatifu katika Agano la Kale, si ndio? Hili ni agano gani tunasoma? Agano la ati roho ya Mungu ilimjia Zekaria mwana wa Yehoyada marehemu, akawaambia, yeye atumsikie Zekaria akiwa amesimama mbele za watu kabla ya roho ya Bwana kumjia. Wachache wamenielewa. Zekaria alikuwepo siku zote, uongo kweli? Lakini hakuwahi kusimama mbele za watu kunena haya maneno ya Bwana mpaka roho wa Bwana alipomjia. I pray for you today. After here you preach the gospel with all power.
Hallelujah.
Na kuombea leo, baada ya leo unahubiri injili kwa spidi kabisa. Sio Ezekieli yule mpole, wanajua yule mpole.
Amen.
Mpangeni vipindi kwenye mikesha, mpangeni kwenye ibada za vijana, na kule nje kwenye darasa nitakupanga kipindi, na wiki ijayo ni wewe utafundisha. Ndio hapa nakupa kazi. Alafu tupime Ezekieli wa zamani na huyu unayemweka wakfu hapa. Mungu anaweza kugeuza mtu wa maana bila kujali umri wako. Joshua hakuwa mtu mzima sana, alitumika tangu ujana wake, kwa hiyo alikuwa ameshakuwa kuwa mtu mzima, lakini hakuwa mzee kama Musa. Na Mungu alimtumia Joshua. Kulikuwa kuna watu wazee kuliko Joshua. Wale wazee 70 walikuwa ni wazee kuliko Joshua wengine, lakini Mungu hakuwachagua wao kumrithi Musa. Hey, Fadhili njoo.
Hallelujah.
Unga tena. Nafundisha kwa mifano. Ukifika hapa unakaa huko. Tunamalizana na nyinyi hapa hapa, sibatishi kiporo. Roho ya Mungu ikamjia Zekaria mwana wa Yehoyada kuhani, naye akasimama juu ya watu. It doesn't matter babake Yehoyada amefariki, ilikuwa haijalishi Zekaria ana miaka mingapi, haikujalisha familia inajulikana haijulikani, ila kinachojalisha alijaa Roho wa Bwana. Akasimama juu ya watu akawaambia, Mungu asema hivi, Njoo, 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 kazi. I feel charged. I feel like imparting some people something. Roho wa Bwana aliyeko ndani yangu ananisukuma niwafungulie watu milango ya kazi, wapige kazi.
Hallelujah.
Wewe sio kukaa hapa unachunga wa mama tu eti nisikilize. Wewe sio kukaa hapa unachunga wa mama kila siku. Wewe ni wa kwenda ukafanye semina Kazaro, uzae wengine, ufanye semina Mabwepande kwenye vipindi, uzae wengine bila kutumwa na mtu. Unaamka mwenyewe unayo maono. Mama Ndalama nyuma ya mchungaji wa kina mama, Rehema nyuma ya mchungaji wa nyuma ya Mama Ndalama. Nafuata maelekezo yao. Kama Musa ambavyo alipewa maelekezo na Bwana. Musa aliwaambia wapange mstari afu pita katikati yao na mimi nitapita katikati yao. Ona mimi nimepewa hii style. Naendelea. Zakaria akapiga kelele. Akasimama naye akasimama juu ya watu. Haijalishi walikuwa watu wangapi. So long as wale watu wanahitaji message ya Bwana, akasimama juu yao. Anasema akawaambia, Mungu asema hivi, kwani ninyi kuzihalifu amri za Bwana hata msiweze kufanikiwa? Kwa kuwa mmemwacha Bwana, yeye naye amewaacha ninyi. Roho ya Bwana alimjia Zekaria. Nataka watu watakaokuwa wanaomba ishara zinatokea. Mose njoo, Evans njoo, tengenezeni mstari wenu pale. We want people who can make a difference. Nataka watu ambao watahubiri injili inayoleta mabadiliko. Evans yuko wapi? Amechomoka. Hii hairudii. Na hii tabia nitaikomesha. Kwa nini watu wanachomoka nyumbani mwa Bwana? Upo kumbe. Kwa nini ulikuwa nje? Kimbia hapo. Roho Mtakatifu ananiambia hivi. Majura, pigia simu mkeo, mwambie nataka kuombea watu wa huduma. Yeye ni mwalimu mzuri wa neno la Mungu wa mafunuo. Pigia simu saa hizi. Haina vocha. Alipojazwa Roho, Bezaleli akafanya wajibu wa Bwana wa kuchonga vitu kwa ajili ya hema ya kukutania. Lakini kuna mtu mwingine tumemsoma, wale wazee 70 walijaa Roho ili wamsaidie Musa kazi. Tumemsoma Joshua, tumemsoma na Zekaria mtoto wa Yehoyada. Yehoyada alikuwa amefariki. Mungu akamuinua Zekaria akiwa amejaa Roho wa Bwana. Evans pembeni ya Moses somewhere here, sio nyuma yake. Roho wa Mungu, siwezi kukuombea hapa madhabahuni alafu huduma yako ikafichika, labda kama sikuitwa na Mungu. Na Mungu aliniambia nimekuita kulitengenezea, kulishape kanisa. Nimeitwa kwa kazi hiyo. Siwezi kupokea mkono wa kiutumishi, yaani huu wa Roho Mtakatifu tu huu. Nikatamka madhabahuni, ukabaki umekaa. Yaani itafurukuta hiyo ndani itakutesa na mafanikio yako yako kwenye kutumika. Yaani kabisa. Kama kinachotoka ndani yangu sio maneno yangu, ni nguvu ya Roho Mtakatifu, then it has to be different.
Hallelujah. Amen.
Mama Daisa, mkabidhi mtoto. Wewe na Mama Mfinanga mnafungua counseling office. Kuanzia leo ukiwa na shida unahitaji ushauri, nenda kwa mama wachungaji hao. Tunawaimpart. Watu walijazwa, nilisema nafundisha maarifa lakini na matendo. Mnakumbuka? Nikawaambia mstari wetu ule wa kukumbuka nini? Maneno haya ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Mnakumbuka? Wangapi tunakumbuka? Na nikasema nikifundisha nafanya na practical. Jessica, Elisha, njoo hapa. Na huyo Steve, njoo hapa. Kila kundi nitalielezea kazi yake, wala usiwe na wasiwasi. Yeye ni pumzi ya Mungu. Mimi kazi yangu ni kutaja tu vile ambavyo Bwana amenielekeza juu ya hao watu. Hiyo pumzi ya Mungu, kundi lenu ndio hilo hapo hapo mlipo nyuma hapo, sogea nyuma.
Hili ni kundi la watu watakaohubiri Injili kwenda mbali. Yes, ndio simame hapa mbele. Sio watu wa kukaa mahala pamoja, yaani wao ni mikutano kwenda mbali. Hili huyu ni wa kuzaa wengi, ni wale wamama ambao hawezi kukaa bila kazi, yaani anakaa nyumbani mwa Bwana na kazi. Mama Dorcas huko nyuma ya rehema, umejificha siku nyingi. Na kwenye sifa Roho Mtakatifu aliniambia hivi, akaniambia huyu mama imefika wakati wake wa kufanya kazi. Ulikuwa rohoni kumweka kiti huna. Wakati naomba hapa, kuna wengine mikono, utasikia mikono kama vile ni shoti, yaani ni kwamba Mungu anataka uombee wagonjwa na ukiombea wapone. Ili kundi la hapa ni kundi Pastor, hii timu hii hapa Wangoni hapa tutakuwa tunawatuma waende wafungue makanisa, wahubiri mkutano hata kama ni wa wiki tatu, wakimaliza wanaacha kanisa, anaondoka kama na kanisa lake anarudi kanisani kwake, lakini wakafyeke misitu.
Hallelujah. Yes. Amen. Hallelujah.
Tuwezi kuwa na watu wamekaa kanisani tu hapa. Niliwaambia maneno haya nisemayo ni roho tena ni uzima, wala sihitaji kukugusa. Si mnanielewa sasa?
Nakuelewa Baba.
Najisikia kuomba na hawa. Nyanyua mikono nyinyi wa kundi la Jesse. Si nyinyi ndio kupeleka injili mbali? Gusa wa mbele yako ili nisipate kazi. Mguse bega, gusa tu mabegani, wala sio na wasiwasi. Si ni uweponi mwa Bwana Yesu. Nguvu ya Roho Mtakatifu iwakalie, mupeleke injili mbali. Na wanyima kutulia, na wanyima kuridhika mpaka injili imeenea. Pokea kujazwa kwa jina la Yesu. Hao wamama nawaachilia dabodabo. Ngoja nianze na vijana. Nina hasira kuona wamama wanakaa bila kutumika. Mama wachungaji, msihudumie watu, mna kundi lenu la ofisi ya counseling. Tengenezeni kundi lenu pale, shikaneni mikono, mjae kwa Roho Mtakatifu. Move. Kuna watu mmeingia kutoka mji mpya saa hizi. Njoo Monica, njoo Isaac, njoo Joseph. Hem, nirahisishe kazi na wale wote wanaoitwa watumishi wa hapa, tengenezeni line yenu pale. Chap, nikikuita unakuja chap. Receive the anointing. Anointing to go far. Anointing to rebuke those who need rebuking. Anointing to work in the manifestation of the Holy Spirit. Njoo hapa nani, Monica simama, nyinyi wewe Ezekiel simama, nyanyua huyu Fadhili. Leta hapa Monica, leta hapa nani, Isaac, leta hapa Joseph. Kundi lenu hili. Mmempata mkeo, mweke on. Si mnajua ina vocha ya lete, njoo njoo njoo, pigie simu. Anajaa roho kwenye search hapo, kwenye search Neema Majozi. Apigiwe, ikae on. Na wewe unanitazama online, I need to talk to those people please. Wewe unanitazama online, hii inafanyika ni impartation ya Roho Mtakatifu ya watu wanaotakiwa kwenda kumtumikia Mungu. Hata kama wewe unaamini, popote uliko, chumbani kwako, kwenye gari, ofisini, hii nguvu ya Roho Mtakatifu inayohudumia watu inaweza kuhudumia na wewe. So long as unataka kumtumikia Mungu, ipo. Kaa tayari na anapoomba nao ni connect and it shall be to you as how you believe in Jesus name. Baba, kundi la vijana hawa, nyanyua mikono juu. Kundi la vijana hawa, naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu juu yenu. Kwanza natamka neema ya kukubali kupokea wito wa Bwana. Neema ya kukubali kupokea wito wa Bwana. Neema ya kukubali kupokea wito wa Bwana iwe juu yenu kwa jina la Yesu. Yuko hewani huyo. Neema popote uliko, naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu ikufunike. Neema ya kukubali kupokea wito Mama kina mama, weka mikono kwenye tumbo. Sijui mnazaaga kwa uchungu. Tunaweka uchungu, simamisha huyo. Weka mkono kwenye tumbo lako. Niko kwenye kundi letu kina mama, huyu hata hayupo, yani hamna mawasiliano. Mweke huyu nyuma ya huyu. Waombea tu.
Baba, naachilia neema yako juu yao.
Sogeza yule mama Dorcas, msogeze jirani na wenzake.
Biblia inasema upako unaambukiza.
Wewe mrudishe hapo. Nimesema
Rekariporibase. I release that anointing. You shall minister with fire. Mtatumika kwa nguvu kama ya moto. 1, 2, 3. Pokea kwa jina la Yesu. Mafuta ya Roho Mtakatifu yawe juu yako. Mikono hii ikawekea mikono wagonjwa wakapate afya na kunyima kutulia, na kunyima kutulia. Haya, vuviwa, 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 vuviwa na kunyima kutulia. 1, 2, 3. Pokea. Riveri paribo, riporiandereba, rikeripaseba, ariporikariabosa, mikagaraba. Neema ya kupokea maagizo ya Bwana kwa jina Yesu Kristo, kwa jina Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Bwana, iwepo neema ya kulea watoto wengi wa kina mama. Roho Mtakatifu mjaze kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi, kwa jina la Yesu. Simama nyuma huko, simama kila mtu. Parierebos. Rinderi pariraraba. Nyanyua Mose, nyanyua Evans, washikilie. Uriabas.
Steve, natamka roho ya uinjilisti iwe juu yako. Pokea, pokea.
Sasa kwa jina la Yesu Kristo utaenda kila mahala bila woga, utahubiri kwa kila mtu bila woga kwa jina la Yesu Kristo. Ila rabakaribus rinda ribarabas.
Yesu watumishi mmeshikana mikono. Ati mko tayari kwa ajili ya wito wa Bwana, si ndio hivyo? Kama ndio na unanisikia na uko tayari, sema tu ndio. Unganisha mkono na huyo aliyebaki, naye apate hii portion. Unganishe na hapa.
Nagusa mmoja kwa sababu nyie mmeshikana wote mnapokea.
Tunaokoa muda, ndio maana mmeshikana mkono.
Lakini wakati naomba na hawa, nimesema huko nyuma, yeyote ambaye ana karama ya masaidizano, yumkini huko nyuma kuna kina Bezaleli, Mungu anawapa ujuzi wa kutengeneza vitu kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Yumkini huko nyuma kuna kina Joshua, yumkini huko nyuma kuna kina Zekaria. Haya, pokea hiyo neema juu yenu. 1, 2, 3, kwa jina la Yesu Kristo ujazwe nguvu. Unganisha mkono waliobaki wamesimama. Ritaribara kariera baba. Haya, Roho Mtakatifu kama maji, kama maji. Bwana, nimegusa watu hao walioshikana, naamuru nguvu yako itembee katikati yao, wakatimize wajibu wako kwenye maisha yao. 1, 2, 3, pokea ujazo wa nguvu, ujazo wa nguvu kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu furika ndani yao, mafuta yako yawe juu yao. Rikeriande riparibasi rakarindoria poribaserera rikoriakoterebairakasi. Take it, take it, be filled, be filled by the Holy Ghost, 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 be filled by the Holy Ghost. I release.
Roho nani Bishop yuko wapi? Ile spirit iliyo ndani yako ndiyo ya huyu. Naomba mwekee wewe mkono. Huyu Desire.
Rikariporibasi Reboriando paraka Rikoriere barinderibosairaba Riterikaria borira koria masiribo Rikoria bariroboria karibosaiba. Natamka kukaa kwenye kusudi bila kutoka kwenye kusudi. Neema iwe juu yenu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Rikeriariba rikoria boraba nakariendereboribas rikorienebosayaba kariborienderebariba. Karama ya masaidizano haya, yeyote yule mwenye karama hiyo ya masaidizano, pokea neema hiyo, pokea neema hiyo, pokea neema hiyo. Kule nyuma, yeyote mwenye karama hiyo ya masaidizano, pokea neema hiyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea neema hiyo, pokea neema hiyo, pokea neema hiyo. Karama ya masaidizano, receive it right now, receive it right now, receive it right now, receive it right now. Rakaria poribase rinariporia makaraba. Hilo ni pepo, kemea pepo. Huyo ni pepo, sio roho. Mnanisikia mzee wa kanisa? Huyu ni pepo, kemea, sio roho huyo. Sogeza kando pale, beba, nisikilize, beba huyu mwenye gauni nyekundu, weka kando, beba, weka pale kando, fanyia deliverance yako. Isaya kwa riparibasere rakaria mapasa riko palinandere bakaribas.
Haya, nyanyua mikono yako kule nyuma, yeyote, yeyote,
yeyote wa karama ya masaidizano. Nilisema tunamfundisha Roho Mtakatifu kwa matendo. Yeyote mwenye karama ya masaidizano, John, pokea karama hiyo kwa jina la Yesu, iwe juu yako. Utasaidia huduma, utakuwa chombo cha kufaa nyumbani mwa Bwana. Yeyote yule, umeokoka juzi, umeokoka miaka mingi iliyopita, kule uliko, pokea neema hiyo, pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Nawasha moto, moto wa Roho Mtakatifu, nawasha moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu uwake ndani yako, uwake ndani yako. Riporia parabasa rakarirorabasa.
Sasa kwa jina la Yesu, roho nyingine, pepo, wachawi waliofunga maisha yako, akuachie, wakuachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naamuru nguvu ya Roho Mtakatifu. Haya, take it, receive it right now, receive it right now, receive it, receive it, receive it right now. Na wewe uliyekuja kumshika, mpokee wote. Haya, mpokee wote, mpokee wote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Saidia huyo. Riparie parika rendaria karibosa yaba riboria karibosa yaba rekaribosa. Musa, hapo ulipo, you are an evangelist, you will preach in the power of the Holy Ghost. Receive that anointing. Let it be upon you right now, right now, right now. Anointing of evangelism to preach the gospel to the nations, to go far, proclaiming the goodness of the Lord. Take it, take it. 1, 2, 3. Naamuru nguvu ya Roho Mtakatifu iwe juu yako hapo ulipo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Rikariato ribasayaba aria koriando ribasereba rekoria karibosa yaba rakariere araba karibosa yaba rebaria mosayaba. Punga mkono yako, sema asante Yesu. Punga tu, sema asante Yesu. Kama kuna ugonjwa unakuachia kwa jina la Yesu. Wakati naomba haya maombi, yumkini kuna mgonjwa kati yetu. Rakaribosalama randele makelele huo ugonjwa ukuachie. Taja jina la ugonjwa unaokusumbua, taja tu kwa sauti ndogo. Ninapotamka sasa, ugonjwa huo unakuachia kwa damu ya Yesu,